Yaani mpaka sasa hivi mimi sielewi ninavyokuambia.
Kwa hiyo nini ndugu yangu?
Yaani hapa nimetoka maskani nimekimbia polisi.
Polisi nini tena ndugu yangu, mbona hivyo?
Si unajua Hadija kapotea si siku ya ngapi, alafu mimi ndo mtu wake yani.
Sasa ndugu yangu, sikipusa cho umeniletea ndugu yangu. Eh? Wewe unataka tuishi wote babu?
Sasa kaka, mimi nisipokimbilia kwako nitakimbilia wapi?
Kaka sio kweli ndugu yangu. Wanaume tunaishi popote babu. Hapa teleza, kimbia mwanangu.
Kaka, mpaka sasa hivi mimi dust yani sijui naenda wapi.
Oya babu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Hapa kimbia. Kimbia, nenda polini huko mashambani kaishi babu. Alafu kutoka huko utakuwa unanicheki kwenye simu, mimi huku ni sofu, sofu, yani mdogo mdogo.
Basi baridi itakapokuwa utanipanga.
Mapema mwanangu, kimbia babu.
Nachanganyikiwa, yani huwezi amini. Nimetoka leo hapa mimi na polisi. Tumeenda mpaka nyumbani kwa Kisimpo. Kwa mazingira ambayo niliwakuta nyumbani kwa Kisimpo, mimi nahisi yule atakuwa amekimbia. Yaani amejua kabisa sisi tunaenda pale na amekimbia.
Ha? Amekimbia? Au kama amekimbia basi itakuwa Kisimpo anajua Dia alipo. Haiwezekani akimbie. Atafutwe haraka sana.
Sasa mimi najifikiria nitaanzia wapi jinsi ya kumtafuta. Nitaanzia wapi?
Usikate tamaa. Tuongeze juhudi, tuendelee kumtafuta.
Yani nahisi nachoka. Yaani
Naomba uniambie kimetokea nini?
Dada polisi.
Polisi?
Yaani Bella amekuja nyumbani leo asubuhi asubuhi. Amekuja kunipa taarifa kuwa amemwona kaka KD anakuja nyumbani na maaskari. Yaani dada mimi nishaisha. Yaani ile swala lishafika polisi, yani mimi nishaisha yani.
Kisipo mdogo wangu tulia. Naomba nisikilize. Sasa kwa nini unawakimbia mapolisi wakati ulishanithibitishia kama hahusiki na chochote?
Dada, hivi nawezaje mimi? Dada, polisi wanikamate dada, unawajua kweli polisi wewe?
Nisikilize. Kwanza tuliza akili yako. Alafu wewe ulishanithibitishia hahusiki na chochote. Ingetokea maaskari wamefika, wamekukamata, wewe ulikuwa uko sehemu salama kwa sababu ungefika polisi na ungejitetea na kuonesha ushahidi wako kama wewe hauhusiki na chochote. Sasa unapozidi kukimbia kimbia, unawadhihirishia nini maaskari ama familia ya huyo binti? Ina maana si utawaaminisha kama kweli wewe unahusika?
Dada, hakuna usalama kwa polisi dada.
Hivi dada, unahisi watanielewaje? Mtoto watu hajaonekana dada, alafu ni mwanafunzi yani.
Lakini wewe ni hauhusiki Kisimpo. Sasa kwa nini unakuwa na pressure kiasi hicho? Angalia unatweta, unakimbia kimbia ovyo huko mtaani. Ni vyema ungebaki tu na kujisalimisha.
Acha waondoke, mimi nitajua nafanyaje.
Kila kona ninayopita naangalia nyuma, sireni zikilia zinanifanya nipoteze nguvu. Nilimpenda kwa moyo wote, lakini amenisaliti. Sikujua mapenzi yangu yatakuwa mzigo. Leo anasema kapotea, macho yote kwangu. Wanasema mimi ndiye mwisho wa safari yake, lakini kiapo mbele ya Mungu na dunia, sijui upo wapi. Sina,
Seba, hapo umeyatimba mwanangu. Kimbia umsala. Kimbia Seba. Kimbia Seba, umsala. Usikimbie Seba. Huyu ni binadamu. Katoe taarifa kwa wazazi wake. Kimbia Seba. Seba, kimbia. Hilo ni tatizo. Kimbia Seba. Seba, katoe taarifa kwao. Huyu ni mwanafunzi na ana ndugu zake. Familia yake bado ipo, wazazi wake pia wapo. Nenda katoe taarifa. Kimbia Seba. Huyo ni binadamu, ana familia yake. Nenda katoe taarifa kwao. Kimbia. Usimsikize huyu.
Ni siku nyingi binti namfukuzia, alinitosa nikakata tamaa. Sikujua kama kwangu wangekuja, nilitoa matumaini ya kumpata. Ni siku nyingi binti namfukuzia, alinitosa nikakata tamaa. Sikujua kama kwangu wangekuja, nilitoa matumaini ya kumpata. Leo ikaja mwenyewe mchumba, getoni kwangu mpaka ndani kaingia. Nilimuuliza naweza kukusaidia, katabasamu tena kaniambia, ombi langu lile amenikubalia, siku zote alikuwa akinifikiria. Nilipata furaha kubwa sana, sikuamini kama mchumba ningempata. Nisilolijua ni usiku wa giza, ningetambua bora ningemtimua. Nisilolijua ni usiku wa giza, ningetambua bora ningemtimua. Nani ataniona mimi ni mkweli? Nani nikimwelezea ataniamini? Nani ataniona so mkatili? Sijui nitafanya nini. Nani ataniona mimi ni mkweli? Nani nikimwelezea ataniamini? Nani ataniona sio mkatili? Sijui nitafanya nini.
ninakimbia. Oh, sijui kosa langu ni lipi, lakini jina langu lipo midomoni mwao. Polisi, ndugu zake, wote wananitafuta, na moyo wangu unavuja damu.
Kila kona ninayopita naangalia nyuma, sireni zikilia zinanifanya nipoteze nguvu. Nilimpenda kwa moyo wote, lakini amenisaliti. Sikujua mapenzi yangu yatakuwa mzigo. Leo anasema kapotea, macho yote kwangu. Wanasema mimi ndiye mwisho wa safari yake, lakini kiapo mbele ya Mungu na dunia, sijui yupo wapi, sina hata dalili yake.
Alafu wewe nakufahamu. Nishawahi kukuona mjini. Lakini mimi naitwa Kimbanga, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Sebastian.
Sebastian. Sasa ndugu yangu, ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka nakukuta umekaa katika hali ile pale?
Kaka, ni story ndefu sana. Mpaka mimi nimefika hapa. Kwanza namshukuru sana Mungu.
Ni nini hicho kimekukuta?
Mimi ni shahidi namba 1 kwenye kesi ya ubakaji.
Kubaka?
Ndio. Sasa wale walioshtakiwa wanajua mimi ndio shahidi nilikuwepo na mimi ndio nitakayeweza kuwafunga. Wao wapo hatihati kuniua. Na ninavyokuambia hapa, siamini macho yangu wala sijatarajia kama mimi ningekuahidi sasa hivi. Maana wamekosa kosa kuniua kaka. Na cha ajabu mimi huku mgeni na sipajui, ila nashangaa nimefika sehemu ambayo mimi kwangu ni ngeni, ila nimekutana na mtu anayenifahamu.
Cha kwanza pole sana ndugu yangu. Alafu usijali, mimi nitakusaidia. Nitakupa hifadhi kwangu ya kukaa. Ukikaa sawa, utaendelea, utaenda kwako.
Kweli kaka?
Kweli, ondoa shaka. Unajua sisi ni binadamu. Leo kwako, kesho kwangu. Kwa hiyo ondoa shaka. Sio, umenielewa?
Nashukuru ndugu yangu. Vijana wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Mimi nashukuru, sina cha kukulipa, ila naahidi Mungu atakulipa kupitia hili.
Basi hamna mbaya. Cha msingi hapa, twende nyumbani ukapumzike, maana utakuwa umechoka sana.
Haina shida ndugu yangu.
Hamna muda wa kupoteza tena.
Saizi.
Safi mdogo.
Ah, baza.
Ah, mama mdogo ndo hivyo hivyo tulivyotuache ndo vile vile.
Vipi kuhusu Hadija jana alirudi?
Ah, wapi?
Hajarudi.
Mama mdogo jana nimetafuta mimi, nimetafuta mpaka akili yote imechoka.
Hajarudi. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Alo, nashindwa hata kuelewa.
Na hizi taarifa mama yenu anajua?
Ah! Yaani kwa hali aliyokuwa nayo mama sasa hivi niseme mpe taarifa, si ndio tamzidi kumchanganya, atakuja hapa hai hai.
Sasa tunafanyaje?
Anashindwa hata kuelewa tunafanyaje. Ila afadhali nao umekuja, tutajua tutajadili vipi angalau tunaweza kupata akili mpya.
Haya sawa. Ngoja basi mimi niende ndani, uje tujadili tujue tunafanyaje.
Ah, sawa.
Haya.
Ninakimbia. Oh, sijui kosa langu ni lipi, lakini jina langu lipo midomoni mwao. Polisi, ndugu zake, wote wananitafuta na moyo wangu unavuja damu. Kila kona ninayopita naangalia nyuma, sireni zikilia zinanifanya nipoteze nguvu. Nilimpenda kwa moyo wote, lakini amenisaliti. Sikujua mapenzi yangu yatakuwa mzigo. Leo anasema kapotea, macho yote kwangu. Wanasema mimi ndiye mwisho wa safari yake, lakini kiapo mbele ya Mungu na dunia, sijui yupo wapi, sina hata dalili yake. Simu haipokei, ujumbe hausomi, usiku nalala machozi yanitiririka. Ndugu zake wananitukana bila kuuliza, polisi wanasema kijana usijifiche. Ninakimbia bila hatia, nabeba lawama zisizo zangu. Nilimpenda kwa dhati, lakini mapenzi yamenigeuka dui. Ninakimbia bila hatia, marafiki.
Yajayo.
Yaani hapa natakuwa tumtafute Hadija, nimpate akiwa hai au amekufa, tupate angalau hata mwili wake.
Mhusika wa haya yote ambaye ni Seba amekimbia, na nahisi kabisa itakuwa yuko pamoja na Hadija.
Bwana Seba, huyu ni dada yangu, niko naye.
Sawa.
Dada, tumepata mgeni.
Ngoja wakati ufike, ukweli utajulikana tu.
Naomba ukae mbali sana na wake za watu katika huu mtaa, kwa sababu huu mtaa una mambo ya ovyo sana.
Kaseba, chakula tayari, nimekuja kukuita ukapate chakula.
Ni jana tu mimi na yeye kukutana, nikatupa voko, mtoto kaja, kafika muda wa kujichana. Sio rahisi japo ilikuwa simple, kwa sababu ye ni demu wa kisimpo, alafu pia ye ni mtoto wa kidato. Sikujali si nikapeleka moto. Baada muda tumechill tu mageto, toto njaa ikamletea changamoto, ikanibidi nichomoke chapchap fasta fasta nkamfatie soto. Ile kurudi sikuamini nilichokiona, amsha sana di kuamka akagoma, kichwa kikagonga, shida nkaiona tena nkashindwa kujua nini cha kufanya. Nani ataniona mi mkweli? Nani nikimwelezea ataniamini? Nani ataniona sio katili? Nani atanisaidia? Nani ataniona mi mkweli? Nani nikimwelezea ataniamini? Nani ataniona sio katili? Nani atanisaidia mimi?